Masau Bwire, raha sana kucheza ligi ya NBC, raha sana kucheza ligi kuu, lakini raha zaidi kuhudhuria usiku huu wa leo wa tuzo za TFF, usiku wa mastaa. Ukihudhuria hapa wewe tayari ni star bwana. Kwema.
Kwema kabisa.
Wewe ni star, umehudhuria usiku wa mastaa.
Ni shughuli yetu hii. Bila sisi hili jambo halijafanikiwa. Kwa hiyo lazima tuwepo, lazima tuje tuishamilishe. Basi ndio raha ya watu wa mpira wa miguu Tanzania.
Masau Bwire, mpaka ligi zinakaribia kuisha, kuna vitu ulikuwa unatamani kuongea lakini ukasema wacha tucheze mchezo wa mwisho dhidi ya Tanzania Prisons ndio tuongee. Mmebaki ligi kuu mara baada ya mapambano makubwa na kila mtu anawapongeza. Niambie, una lipi la kuongea na Watanzania mara baada ya Barcelona ya Bongo kusalia ligi kuu ya Tanzania, ligi ya NBC?
Nina imani kwamba Watanzania walio wengi walishangazwa sana na namna ambavyo matokeo ya kikosi chetu hayakuwa mazuri, kwa sababu waliiamini timu, waliiamini kwa ubora, lakini pia waliiamini kwa uwezo wa wachezaji mmoja mmoja ndani ya kikosi chetu, na walijua ni moja ya timu ambayo inawaburudisha, inacheza mpira ambao kila mmoja anaufurahia. Na walikuwa wanashangaa sana kuona hata ule mchezo ambao sisi tunauweza, ule mchezo ambao tumepata umiliki kwa kiasi kikubwa kuliko mpinzani wetu, tuna kila sababu ya kushinda, lakini dakika 90 zinatupa matokeo hasi. Ilikuwa ni kazi kubwa sana. Ni msimu ambao sikuwahi kupata shida kama ambavyo nimeipata msimu huu. Sikuwahi.
Unakiri hilo mbele ya vyombo vya habari, hukuwahi kupata tabu na shida kama misimu yote ilikuwa bora,
Misimu yote sikuwa katika hali ya namna hii.
ilikuwa afadhali.
Ilifikia wakati brother, hata kuangalia mpira uwanjani nashindwa. Mechi tuliyokwenda kucheza Songea, niliangalia dakika 10 tu, tumbo lote likawa linawaka moto, linawaka moto.
Pole sana Masau.
Nikawaaga wenzangu, nikaenda kulala hotelini. Kwa hiyo matokeo nilikuwa sikutaka hata kuangalia television. Kwa hiyo nimelala, naona tu simu, nimewambia mnipe taarifa, nikisikia ka message kanaingia nasoma kwamba sijui ni matokeo ya aina gani. Kwa hiyo yale matokeo waliokuwa wananitumia yalikuwa yananipa faraja. Nimeomba sana Mungu msimu huu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Ruvu Shooting inasalia katika ligi. Na hili Mungu amejibu.
Mungu amejibu dua.
Na hili limekuwa funzo, na imani kwamba kinachofuata sasa msimu huu ni kujipanga kikamilifu. Haya yaliyotokea msimu huu tulioumaliza yasije yakajirudia tena. Ruvu Shooting ni timu kubwa sasa hivi. Ni timu ina heshima zake. Si timu ya kusubiria subiria bahati bahati kwamba iwepo isiwepo, iwepo isiwepo. Kwa kweli hilo hatutaki kulishuhudia msimu huu tunaokwenda kuanza.
Nikushukuru sana Masau Bwire. Watanzania wanawapenda Ruvu Shooting, nao waliwaombea, nikiwemo mimi niliomba sana dua zangu Ruvu Shooting iendelee kusalia. Vipi, mnasajili?
Sisi huwa tuna utaratibu na mfumo ulio bora katika usajili. Tumeketi viongozi na benchi la ufundi kwa ajili ya kuangalia nini kilikuwepo. Taarifa ya benchi la ufundi tumeipitia, na baada ya hapo kuna kamati ile ya usajili ndiyo sasa tumeikabidhi majukumu ya kuhakikisha kwamba inasajili wachezaji ambao tuna hakika watafanya vyema, wachezaji wazuri, bora na mahiri wenye uwezo wa kucheza kandanda. Kwa hiyo hilo ndilo tunalolifanya kwa sasa, japo pengine unaweza usisikie popote tukitangaza kuna hiki na kile, lakini tutakapoanza kindumbwendumbwe hiki tarehe 17 Agasti, nina imani kwamba kila mmoja atasema kweli Hawa watu wamekuwa wakifanya kazi kimya, lakini kazi ya uhakika.
Nikushukuru Masau. Zinatolewa tuzo hapa kutokana na kura za Watanzania na viongozi na walimu pia ambao wameviona vipaji vya ligi ya NBC. Masau, wewe ikitokea utoe tuzo yako kwa mchezaji yoyote kuanzia kwa golikipa, unaye golikipa Mohamed Makaka, lakini sisemi umtaje huyo. Magolikipa wengi wapo hapa Tanzania, kina Diarra ambao wanaongoza kwa clean sheet, kina Msheri na magolikipa wengi sana, wachezaji bora pia. Niambie, ukipata nafasi ya kupiga kura wewe binafsi Masau, utapiga kura kwa wachezaji gani kwa nafasi ya golikipa bora na mchezaji bora?
Kwa kuwa ndo tuko kwenye tukio halisi ambalo litawatangaza watu hao, si busara kuanza kutangaza hapa kwamba namuona fulani, itakuwa inachanganya watu. Kwa hiyo mimi nina hakika kabisa kwamba jopo lililoketi, kura zilizopigwa kuashiria kwamba huyu ni golikipa bora, huyu ni mchezaji bora, zitakuwa zimetosha na zitakuwa zimetuletea wale ambao wakitangazwa hakuna atakayetia shaka kwamba huyu ndiye au siye, huyu siye au ndiye. Atakuwa katika mtazamo wa Watanzania walio wengi, japo si kila mtu akubaliane na uteuzi ule, kila mmoja huwa na mapenzi yake, lakini tulio wengi tutaafiki na kukubaliana na ile kamati iliyoteua kwamba huyu sasa ni mchezaji bora, huyu ni golikipa bora, na huyu ni bora katika kategori atakayokuwa inamuhusu.
Msimu ujao PTK itakuwepo eh? PTK, papasa, tikisa, kung'uta na fukunyua.
Tunatarajia iwe ya hali ya juu na ya viwango, kwa sababu kama nilivyosema, hiki kilichotokea msimu huu ni cha kipekee. Kwa hiyo kila eneo kikosi chetu cha Ruvu Shooting litakwenda kuboreshwa tena kwa ubora wa hali ya juu sana. Ni wasii tu wa Tanzania, wadau, wapenzi na mashabiki wa Ruvu Shooting ambao pengine hapa katikati walikatishwa tamaa na hiki ambacho kilikuwa kinatokea, kwamba msimu huu wala wasiofu, kama ni suti wavae tu, bila shaka kazi itakuwa nzuri, vijana watapambana, vijana tunasajili ambao tuna imani watakwenda kufanya kazi nzuri itakayowafurahisha na kuwaburudisha wapenzi, wadau na mashabiki wetu muda wote.
Nikushukuru sana, nikutakie usiku mwema.
Asante sana.
Yes, naitwa Alo.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.